Yes, bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kipindi kile ukipendacho cha michezo leo. Bwana, mshike mshike na heka heka ambazo zilikuwepo zinatapakaa na naweza kusema kwamba ndio ilikuwa habari ya mjini ni yale mashindano ya Mapinduzi Cup mpaka kufikia leo tarehe 13 mwezi wa kwanza, ni siku ya Alhamisi tulivu kabisa, kwamba imeishia hapo baada ya mnyama Simba kuweza kuibuka mshindi na kunyakua au kumnyang'anya mtani wake Young African kombe hilo na kuliweka pale Msimbazi. Zidi ya hapo Azamu ndio walikuwa waliolichukua mara nyingi sana katika kombe hili hapa, na maana wameshalichukua zidi ya mara 4 au mara 5, kitu kama hicho kama sikosei. Lakini Simba mpaka kufikia sasa ndio wameweza kutimiza kulichukua kwa mara ya tatu kutoka kwa Yanga da Young African. Lakini Simba vile vile inaongoza kwa kufika fainali mara nyingi. Mpaka fainali ya leo ilikuwepo ni fainali ya 7. Ilikuwepo ni siku ya Jumatano tulivu kabisa, ya tarehe 5. Ilikuwa ni siku ya tarehe 5, ni saa 11, saa 10 na dakika 15 jioni Simba ndo ilianza kuingia dimbani kuwakabili hawa wanaitwa Selemu View ambao ndo mechi ya kwanza kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Somba D TV online, kwamba Simba mpaka unamaliza mwanzo wa mchezo huu, mwanzo wa ligi ya Mapinduzi mpaka yanaisha, amejipatia pointi 10 neti ambazo ndizo zilizosababisha ziweze kumfikisha hapo na kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu mechi yake ya kwanza aliweza kuibuka kwa mabao mawili, alafu mechi ya pili alitoa sare na kupata pointi 1, kujumlisha pale zinakuwa pointi 4. Alafu mechi yake ya tatu aliweza kumpiga Namungo vile vile magoli mawili akapata pointi 3. Kwa hiyo 3 na 4 zinakuwa 7, na pointi zake 3 ambazo alokuja kuzimalizia leo dhidi ya Azam baada ya kumfunga Azam kwa goli la penati, goli ambalo hapo mwanzo lilikuwa ni mshike mshike mguu kuchanika, pata shika mguu kuchanika, badala golikipa wa Azam kuweza kumfanyia lafu huyu mchezaji wa Simba anaitwa Sakho. Kama kawaida leo bwana Simba ilianza na kikosi kile kile ambacho kilichoweza kumpiga Namungo, ambaye golikipa alikuwepo Aishi Manula, Kapombe pale alisimama, Shabalala alisimama, Onyango alisimama, Inonga alisimama, Mkude Kibu Dennis akiwepo na Kanouté, Kagere, Bwalya pamoja na Sakho. Baadaye bwana kipindi cha pili alitoka Bwalya akaingia Bernard Morrison, ndo mpaka hapo. Vile vile baadaye akatoka Kanouté akaingia HD Dilunga, Hassan Dilunga. Mwishoni kabisa naye akaingia Pascal Wawa. Sasa tuweze kujaribu kuchambua kidogo mawili matatu mchezo mzima ulivyokuwa, kwamba mchezo ulikuwepo wavuta ni kuvute. Mara ya kwanza Azam walipiga mashuti kuelekea golini na Simba naye walipiga mashuti, lakini mashuti hatari sana yalikuwepo watu wote lozi mwapaa mashuti ambayo mojawapo lile alopiga Ibrahim Ajibu Kadabla, ambaye alipiga shuti moja matata sana na lilikuwepo ni asilimia 0.0 tu kuweza kuhesabu mambo mengine. Lakini vile vile huku naye Kanouté aliweza kupiga, Sakho naye aliweza kupiga shuti likawa limepaa 0.000.00 mpaka mchezo ule unakuwa kipindi cha kwanza kinakuwa kinaisha. Baadaye sasa makosa ambayo yaliyofanyika mwanzoni kabisa wa mchezo wa kipindi cha pili, golikipa wa Azam kuweza kufanya mistake ya kudaka, tatizo ambalo lilikuwa limesababisha ameshadaka mpira, lakini wakati anadaka aliona mbele kuna mchezaji akawa tayari anakuja na mguu. Alafadhali alikuwepo hajadaka, alafu angekuwepo ameruka juu kidogo, ingekuwepo ni kitu cha afueni kidogo. Sasa mpira bwana ni mchezo ambao wa kimaisha. Sasa wewe unavyokopa unaruka guu kama lile, inakuwa kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo bwana Mpaka kufikia mwisho Simba wanaweza kuibuka kidedea kwa goli moja ambalo walilofunga Meddie Kagere. Kwa hiyo mpaka hii leo tarehe 13 mwezi wa kwanza, Mapinduzi Cup itakuwa yamefungwa rasmi na wachezaji wa Simba kesho watarejea jijini Dar es Salaam kuja kujipanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikutakie kila laheri. Kubwa zaidi bwana Chama yupo mjengoni leo, ilikuwepo punje tu kuweza kuonekana pale akisalimia mashabiki, lakini kutokana na sababu zisizozuirika imeshindikana kumuona, lakini kuna tetesi kwamba mheshimiwa yupo mjengoni. Nikutakie kila la heri, endelea kutizama na kusikiliza Somba D TV online mwanzo mpaka mwisho. Usiku mwema wana Simba, ongeleni na Yanga pia ongeleni, Azam pia ongeleni, kwa sababu wote mulijaribu na mshindi anahitajika awe mmoja. Usiku mwema. Yes, bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kipindi kile ukipendacho cha michezo leo. Bwana, mshike mshike na heka heka ambazo zilikuwepo zinatapakaa na naweza kusema kwamba ndio ilikuwa habari ya mjini ni yale mashindano ya Mapinduzi Cup. Mpaka kufikia leo tarehe 13 mwezi wa kwanza ni siku ya Alhamisi tulivu kabisa, kwamba imeishia hapo baada ya mnyama Simba kuweza kuibuka mshindi na kunyakua au kumnyang'anya mtani wake Young African kombe hilo na kuliweka pale Msimbazi. Zidi ya hapo Azamu ndio walikuwa waliolichukua mara nyingi sana katika kombe hili hapa, na maana wameshalichukua zidi ya mara 4 au mara 5, kitu kama hicho kama sikosei. Lakini Simba mpaka kufikia sasa ndio wameweza kutimiza.